KTN.
Naam, tusalie katika siasa mtazamaji. Baraza Kuu la Utendaji wa Kitaifa la chama cha DAP-K limeitisha kikao cha dharura hapo kesho kujadili na kutatua mzozo uongozi kati ya kiongozi wa chama hicho Eugene Wamalwa na naibu wake gavana wa Trans Nzoia George Natembeya. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari ndani ya chama hicho, kikao hicho cha dharura kimeitishwa na wanachama wanaomuunga mkono Natembeya kwa lengo la kumuondoa Eugene Wamalwa katika nafasi ya kiongozi wa chama hicho na kumweka Natembeya. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Chris Thairu, kikao hicho kimeitishwa bila ridhaa ya Eugene Wamalwa na wabunge wanaomuunga mkono Wamalwa hawajaalikwa kwenye kikao hicho.
Chama cha DAP-K Kenya kilichoundwa mwaka 2021, mwaka mmoja kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, kilianzishwa na kundi lililojitenga ndani ya Ford Kenya likiongozwa na Eugene Wamalwa kuondoka chamani kufuatia mzozo wa uongozi kati ya kundi lake na kiongozi wa chama cha Ford Kenya ambaye pia ni spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula. Mgawanyiko huo ambao ulikumba Ford Kenya sasa unaonekana kukikumba chama cha DAP Kenya miezi 24 kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Mzozo wa uongozi kati ya kiongozi wa chama Eugene Wamalwa na gavana wa Trans Nzoia George Natembeya na kupelekea baadhi ya wajumbe wa NEC wa chama hicho wakiongozwa na Natembeya wameitisha kikao hapo kesho kujadili mzozo huo wa uongozi.
Yale masuala ambayo watu wanayasikia sasa ni kwamba mimi nataka tufungue chama, kikuwe chama kubwa, tukuwe na jamii zingine zingie kwenye hii chama, maana taifa la Kenya sio tu la jamii moja. Na kama unataka kuongoza taifa la Kenya, ile chombo ambayo nataka kutumia lazima ikuwe na sura ya Kenya.
Inaonekana kana kwamba wabunge wanaomuunga mkono Wamalwa hawajaalikwa katika kikao cha NEC ambacho kitafanyika katika makao makuu ya chama.
Maoni yangu hayasikizwi, nataka nijue ni nani huyo hayasikiliza, ni kwa sababu gani? Ni members wa NEC, National Delegates Conference, ama nani huyo hataki chama kipanuke? So kutakuwa na ile internal democracy. Na hizi vita sio vita ati ni vita ni vita, hapana. Ile tu tofauti kidogo ya mwelekeo, nataka mwelekeo upi?
Kwa mujibu wa wabunge wanaomuunga mkono Eugene Wamalwa, Natembeya anatumika na serikali ya Kenya Kwanza kuyumbisha chama kutoka ndani na kukidhoofisha hususan katika eneo la magharibi mwa nchi. Chama cha DAP Kenya kina wabunge watano waliochaguliwa.
It is clear that they are being infiltrated. They are being infiltrated, I can't say at this moment by who exactly, but there is infiltration. It could be infiltration from Kenya Kwanza, who are seeking to scatter them, or it could be infiltration even from within their own camp.
I see, Natembeya and Eugene, because they are young men who are ambitious, fighting for space, breaking up, and so that party will collapse. And I think that a more stable party like Ford Kenya will still gain traction.
Kiongozi wa chama Eugene Wamalwa tayari ameonya kwamba kutakuwa na madhara iwapo wajumbe wa NEC wataendelea na kikao kilichopangwa kufanyika hapo kesho. Chris Thairu, KTN, Nairobi.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo kuhusu mzozo katika chama cha DAP-K ndipo utaniruhusu nipate angalau pumziko fupi. Nitarejea baadaye na taarifa zaidi. Endelea kuitazama KTN.